Niruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nataka niseme siku ya leo, dunia hii kuna mambo. Dunia hii ambayo tunaishi huko na mambo mengi. Juzi nilisikia kwamba kulikuwa na jamaa moja huko sehemu ya Kipkelion. Huyu jamaa ambaye alikuwa Kipkelion alichukua panga na akakata watoto wanne, na baadaye akachukua kamba akajinyonga. Hii dunia iko na mambo. Hii dunia ambayo tunaishi, mimi mwaka wa 2013 nilipoteza baba yangu mzazi. Mama alikuwa amefariki, alikuwa ameenda kukuwa na Bwana mwaka wa 03. Kwa mara ya kwanza sikuwa na mzazi. Baada ya sisi kuwa mayatima, jamaa mmoja akakuja na akachukua shamba eka 1 ya baba. Leo wakati watu wanabakia mayatima, hii dunia iko na mambo. Kuna wale ambao watataka hata kuwatesa, kuna wale ambao wataongelea vibaya, kuna wale watawavunja moyo. Dunia hii ambayo tunaishi kuna mambo, lakini je, nitashindaje mambo haya? Kuko na magonjwa dunia hii ambayo tunaishi, kuko na shida, kuna wale ambao wamevunjika moyo. Dunia hii ambayo tunaishi, kuna wale ambao wamekosa matumaini. Je, nitafanyaje? Katika Zaburi ya 31 na mstari wa 24, Biblia inaandika maneno haya. Jambo la kwanza ambayo Biblia inasema ni ya kwamba uwe hodari, upige moyo konde na umngoje Bwana. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, wale ambao watashinda ni wale ambao watakuwa hodari. Na wakiwa hodari, kitu cha kwanza ambao watafanya, wakiwa hodari, kitu ambacho watafanya ya kwanza ni kukubali kumpokea Yesu Kristo. Bila Yesu hakuna kufanikiwa. Hii dunia ambayo tunaishi, wale ambao watafanikiwa ni wale ambao watakuwa hodari na kumkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yao. Nataka kukuomba, kama unaishi dunia hii, utafanikiwa ukiwa hodari na kukubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Umwombe yeye aweze kukusamehe dhambi zako. Ukiwa hodari utafanikiwa. Ukiwa na Yesu utafika mbinguni. Hata watoto wakiwa mayatima, wakiwa na Yesu, wakiwa na ujasiri ya kumpokea Yesu Kristo, watapokea matumaini kwa dunia hii ambayo tunaishi. Ninaomba wapendwa, ni vizuri tuwe hodari na kumpokea Yesu Kristo. Na ukipokea Yesu Kristo kuna matumaini. Hata kifo ikija, utarithi ufalme wa Mungu. Jambo la pili na kuomba kwa hii dunia, uwe hodari na kukubali wewe ni mtenda dhambi. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwaka wa 07 mimi ni Msabaot, walikuwa wanatuitanga Uosianju, sijui tulichoma manyumba wapi, na wakasema dhambi iko mlimani.
Lakini nilipokuja 07 nikafanya kazi Kiminini, nikaona hata upande hii iko dhambi. Kuna wale wanakimbia nje usiku, kuna wale wanakunywa kamalwa nende nguli, kuna wale wanavuta enjaka, kuna wale wanatenda dhambi mingi sana. Wale watashinda ni wale ambao watakuwa hodari na kukubali ni watenda dhambi na wanahitaji Yesu kuwasamehe dhambi zao. Kubali dhambi yako. Kila mtu anajua kinonda yake. Wengine hapa kinonda ni masengenyo. Hata kwa hii matanga kutokea mwanzo mpaka mwisho, huko na wale wajalipwa lakini wamesema masengenyo. Hata wengine walijua chenye marehemu aliondoka naye na si madaktari. Hata wengine wanajua ilitokea wapi, lakini ni masengenyo. Huko na wale wa uongo hapa. Lakini nataka nikuambie, ikiwa utaokoka, ni ikiwa wewe utakubali dhambi zako. Wabukusu wanaimba yaliera, utasema papa, utasema mwinyi, siku ya mwisho,
Tasema Oliyala wenyene
yani utasema mwenye.
mwenyewe.
Kama unakimbia nje usiku utasema mwenye. Kama uliangamiza yatima utasema mwenyewe, na kama uliiba utasema. Wanasema siku ya mwisho kutakuwa na TV yenye itaonesha kila kitu. Wale waliokuwa wakimbia nje usiku wataonekana. Wale ambao walikuwa wanaenda kwa waganga na mchana wako kanisani wataonekana. Vitu vyote vitafunuliwa, majina yatasomwa, na wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Mungu atusaidie tuwe na ujasiri wa kumpokea Yesu Kristo. Kitu cha pili, tuwe ujasiri wa kukubali dhambi zetu, na cha tatu, kuwa na ujasiri ya kuacha dhambi zako. Mzee mmoja aliniambia hajawahi ona mchawi ametubu na kusema nilikuwa nakimbianga nje usiku nikaacha. Inamaanisha wengine ingawa walienda kanisani hawakuacha kabisa. Ujasiri ni kuacha. Hata leo ukitoka hapa, acha dhambi ambaye we unajua yako mwenyewe. Mungu atusaidie. Kama vile mtumishi wa Daudi, mtumishi wa Mungu Daudi alijua dunia hii iko mengi, lakini nitashinda. Jambo la kwanza, kwa kuwa mjasiri, nitamkubali Kristo, nitakubali dhambi zangu na nitakubali anipe nguvu ya kuacha dhambi. Mungu atusaidie. Wakati mama huyu wetu ameleta ibada, sisi tuwe wajasiri. Jambo la pili, Daudi anaandika, uwe mjasiri, jipige moyo konde. Mwaka wa 2023 vifo vimekuwa vingi sana, watu wengi wameenda. Sisi Wasabaot tunasema karoa picho, Wabukusu wanasema halotile. Watu wameenda, wadogo kwa wakubwa, vijana kwa wamama, na kifo inashtua. Kifo ni hatari, kifo ni uchungu. Hata leo ukisikia mtoto akiongea kuhusu mama yake unasikia uchungu. Kifo ni uchungu. Lakini je, sisi tutafanya nini? Sisi tutajipiga moyo konde. Kwa Yesu Kristo peke yake ndiye kuna matumaini. Kifo ikija, hakuna mhubiri ambaye ana matumaini. Kuna watu walitoka hapa Western, Kakamega, wakaenda mpaka Shakahola. Mtu wa kwanza ambaye alifanya Waluhya wakaacha ugali anaitwa Mackenzie. Kuna watu waliacha ugali, lakini hata kuacha ugali haikuzuia watu wakaacha maisha. Kwa hii dunia kifo kimeshtua wengi. Ule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Yesu wa Tongareni, mwaka jana walitaka kusulubisha yeye tarehe ya Pasaka, alikimbia akaenda kwa sel na akasema hatakubali kusulubishwa mara ya ngapi? Kwa sababu kifo kinashtua, kifo ni hatari. Hata leo wakiambia nani ako tayari kusafiri leo, wangapi watabeba mkono juu?
Hakuna.
Kuna yule ako tayari?
Hawakukuja.
Lakini nataka niwaletee habari njema. Sisi tunajipiga moyo konde kwa sababu tuko na mwanaume wa wanaume, jina lake ni Yesu Kristo. Ilipofika siku yake ya mwisho, akalia akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema, Bwana uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalolitenda. Alafu akasema imekwisha, na Yesu akatangazwa amekufa. Dini hizi zingine zote hazina matumaini, hata ile ya Jehova Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi alikufa na akazikwa kwa shamba point moja, hakuna matumaini. Muhammad wa Waislamu alilala, hakuna matumaini. Lakini Yesu Kristo aliwekwa kwa kaburi ambaye hakuna mtu mwingine aliwekwa. Lakini siku ya tatu Yesu Kristo akapatia shetani technical knockout ya mwisho, akachukua vifunguo vya kifo na vya mauti, jiwe likapiringishwa, askari wakaanguka ni kama wamekufa, na Yesu yu hai. Bwana asifiwe. Amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na akasema yeyote aniaminie, hata kama hajakufa, hata kama atakufa atakuwa hai. Nataka niwaambie, jipe moyo, tuko na matumaini ndani ya Yesu Kristo. Tutashinda kifo kupitia kwa Yesu Kristo, tutashinda na tutarithi ufalme wa milele. Je, unajua kila mmoja wetu siku moja atakuwa marehemu, lakini kwa Yesu Kristo ndio kuna ufufuo. Jipe moyo, kuna matumaini kwa Yesu Kristo. Hata ukifa utakuwa hai. Jambo la mwisho, umngoje Bwana. Hata hao mayatima wamngojee Bwana. Mungu peke yake ndiye anajibu ya kila jambo. Wanasema kulikuwa na mama moja alikuwa mjane, kama yule mama amelala alipokuwa bado hai. Siku moja wezi wa zamani walikuwanga wanaibanga analog, walikuwa wanabeba tarimbo, sururu, jembe na wanavamia mtu usiku. Walienda kwa bank siku hiyo, wakaenda kwa bank wakaangalia nani anatoa pesa, wanaangalia kwa mbali. Kuna mzee mmoja akatoa 30,000 na huyo mama akatoa shilingi 3,000. Wakafikiri yeye ndio ametoa shilingi 30,000. Wakamfuata mpaka kwake kwa umbali, na wakaangalia watoto walipokuwa wakicheza, hao wezi wawili wakabeba tarimbo yao na jembe na shoka ya kuja kumvamia usiku kama watu wamelala, na wakaingia kwa ceiling board, wakalala juu ya ceiling board.
Unajua wezi wa analog walikuwa na shida, jua ikawachoma na kwa mabati ni moto, lakini wakavumilia wakitarajia watapata 30,000 jioni. Hawakujua kuna baba wa mayatima na wajane ambaye analinda watu wake, na ukimngojea yeye atakujibu. Jasho imetoka na njaa. Kabla watoto wajalala na mama yao, ilikuwa tani ya msichana mdogo kuomba, na akaomba akasema, Mungu Baba. Unajua maombi inaenda juu mbinguni, lakini inapitia kwa ceiling board. Sio Mungu peke yake anasikia, hata wale wezi wanasikia hii maombi. Huyo mtoto akaanza kuomba, Mungu Baba, wewe ndio baba wa mayatima. Hawezi wakasikia. Baba mwema, tunajua kuna wengine wanapanga kuibia mayatima. Baba mwema, tunaomba uwageuze. Ingawa Mungu ndio anasikia maombi hao, akasikia. Mwingine akauliza mwingine, bado wewe uko na roho ya kuibia hao watoto? Huyo jamaa akasema, tukiibia hao watoto tutakufa kabisa. Hata mimi nakuanga na roho ngumu, lakini hii ya leo hapana. Hii naona maombi inaenda direct kwa Mungu. Mimi sitaiba tena. Huyu jamaa akasema tusishtue watoto, wache ikifika saa 8 ya usiku, saa 6 ya usiku, twende tuambie mama atusaidie fare turudi nyumbani. Lakini tumejua kuna baba wa wajane na yeye analinda wajane. Na hii kazi tumepiga ritaya, sururu na jembe irudi kulima, na sisi hatutaiba tena. Hata mimi naambia wale wanataka kupanga kufanyia maovu wajane na hata mayatima, kuna yule baba ambaye anasikia maombi na hakuna amani utawahi kupata dunia hii. Ni vizuri uwatie moyo, usiongee juu yao, watie moyo na usiseme chochote kibaya wala kutenda neno lolote mabaya. Mama saa 6 usiku alipokuwa akilala akasikia kwa ceiling board kuku kuku kuku. Akaona watu wameshuka na jembe, akajaribu kupiga nduru. Wakamwambia mama, usipige nduru kwa sababu Mungu wa wajane na mayatima amesikia maombi yako. Tunakuomba utusaidie fare turudi nyumbani, na hatutarudia tena, na kuna Mungu wa kweli. Mimi nawaambia wajane, mumngojee Bwana. Na ukingojea Bwana yeye ako na jibu. Jambo la pili, tunangojea Bwana ambaye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Tunangojea Bwana atatenda jambo jema. Yeye ana mpango na kila mmoja wenu, wale ambao ni wakubwa na wale ambao ni wadogo. Mungu atafungua njia yenu. Mumngojee Bwana, mumpende, mwende kanisani. Hata wewe chenye unapitia, nataka nikuambie, ngojea Bwana. Wengine walingojea MCA, saa zingine hawezi patikana. Wengine walingojea serikali iwaletee mbolea ya bure, saa zingine hakuna. Leo nataka nikwambie, ngojea Bwana. Yeye hadanganyi, yeye ni mwaminifu, na ukimngojea yeye atapatikana. Mngojee yeye kwa kuomba, mtafute kwa kuomba, na yeye anajibu. Badala ya kumangamanga makanisa, ngojea Bwana penye huko. Kama yeye ni Mwanglikana, ngojea yeye anapatikana hapa. Na Mungu wa amani ambaye tunamngojea ni mwaminifu, atasimama na watoto hawa na atawainua. Na ndoto ambaye mama alikuwa naye, Mungu atamsaidia, atawasaidia kutimiza. Tumngojee Bwana. Hata wale ambao ni wadogo wamngojee Bwana, na Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Mambo mengi, hata wengine wamekoniwa pesa kupitia simu juzi. Kuna mambo mengi, kuna watu wamepoteza vitu, kuna mauaji, lakini sisi tuwe wajasiri kwa kumpokea Yesu, kukubali dhambi zetu na kuziacha. Kitu cha pili, tujipige moyo konde, kwa sababu tuna matumaini ya ufufuo kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho, tumngoje Bwana. Atakuwa pamoja na mayatima na kila mmoja wetu. Hauhitaji kusafiri kwenda mpaka Mombasa au mkutano ya Nakuru ndio Mungu anapatikana. Hapa sehemu ya Kapomboi, yeye anapatikana. Umngojee yeye. Mungu wa amani awafariji na tuombe.